Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, and wakati tena tumekutana kupitia nafasi zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Tuko na Mange Kimambi akiwa amekutana na rafiki yake huyu Mwamvita. Mwamvita naona mambo ni mazuri kule ambako waliko, wapo katika jiji la New York City huko manake dada yetu akitokea Los Angeles na akaelekea kule New York City kwa ajili ya kumtembelea rafiki yake. Na hapo kuna video tofauti tofauti ameweza kuziposti, na anakuambia sasa hivi amelewa kabisa, dada wa watu Mange Kimambi amelewa, amekunywa, amefika pale dada wa watu akamfikishia kwanza kula bata kama lote kabla hata hajaweka vitu vingine, si wapi nenda, fikia kwanza upige maji, kunywa pombe, fanya nini, kula vizuri, halafu mambo mengine yataendelea. Tukiangalia video hizi ambazo Mange Kimambi kwa post page yake ya Instagram, tuangalie kwanza video afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa zimepostiwa na dada wa taifa Mange Kimambi.
On the top is gonna be a salmorejo glaze with sesame seeds.
Uh-huh.
The way you wanna eat it, just grab it from the wing and just give it a big old bite, okay?
Uh-huh.
Yeah. How do we eat? Oh, this is asage. Asage is like rice. Okay, whatever.
Mm. Whatever. Oh, this is the asage asage.
I don't know what sage sage is. What we at? No idea. I need the champagne. Like
Oh God.
what is that?
I have no idea.
What is that noise?
This is the asage asage, guys.
There's noise. There's noise. I love you guys. There's somebody who says it properly, and there's that person who says it in a sexy way.
Yeah.
And these are potatoes Pau Gasol, it's fresh potatoes, Osetra caviar, labneh, and egg yolk.
Thank you. Thank you so much. This is so beautiful. Asage, asage.
I love you.
Asage, asage, man.
So she recommended just one bite, everything one bite.
Thank you. Let's do asage, asage, baby. One bite, my love.
Let's do it.
There you go.
Guys, leo nimekunywa pombe.
My darling, asage, asage.
Leo nimekunywa pombe. Oh, is this caviar? This looks like it's called asage asage and it's caviar.
Yes, come here, and it's called asage, asage. That's it. One bite.
La, leo tusipolipa dola 10,000 hapa sijui mimi.
There you go. Woo! Asage, asage.
Mm. Mm.
Oh, this is so good.
Mm.
It is nice.
It is. Uh-huh.
Song.
Mm. Mm.
Wow.
Mm.
I thank you.
Mm.
Oh, wow.
This is gonna be
Called Hamilton.
I can't wait.
Tomorrow night.
Okay, I can't wait.
Yes. I hope you like it.
I will love it.
We're gonna go watch a play and then we're gonna go to dinner.
Do you think I'm gonna fall asleep? I hope I don't fall asleep.
You're gonna love it. This is gonna be so cute.
Okay.
It'll be so nice.
So we have been telling everybody that we are married, and everybody have been believing us. We've been telling them it's our anniversary and we are married, and they believe it.
Hey, my love. Happy anniversary.
Okay, baby, it's our anniversary. Okay, let's do that.
Yummy, yummy. So beautiful.
Hapa tukimaliza alichelewa kupewa bili ya dola 1,000 hii sehemu.
Oh, yes, I is, yeah.
Zaidi ya dola 1,000 hapa.
But it's so okay.
It's okay.
Thank you.
And you are not paying for nothing tonight.
No, we can share. I'm gonna share.
No, no sharing.
No, we can share.
No sharing, no nothing. It's on me.
No.
You always paid the bill before.
No. We have 2 days.
Before, when I was broke, you always paid the bill.
So I'm gonna take you to
Uh-huh.
Kabla kuangalia Mange kaja sema kwamba guys nimelewa ila nikifa na mwam na Loveness Kiki Bimdo. Yani ukionyesha kwanza hata hicho kiandika, kweli kabisa pombe imeshaingia kichwani. Anakuambia guys nimelewa, nimelewa ila nikiwa nikifa na mwam na Loveness Kiki Bimdo. Ndo hicho kitu ambacho amekiandika Mange Kimambi. Lakini hapa kaja sema kwamba kweli pombe ziko kichwani, ulichokiandika tu hata sijakielewa. Ndio tuandikie kilevi jamani, ndio umeandika nini jamani, hata hatuelewi. Kweli umelewa dada wa taifa. Hatimaye kwa mara ya kwanza umeanza kupianga. Wasi kwamba du, angalia nyuma yako Manara huyu hapo anaingia chooni. Wasema hata sisi huku TZ huwa Tunajokuta chocho moja tunakojoa, hizo sio shida zetu. Makalio yamegeukia barabarani, safi tu. Wasema kumbe ukilewa unakuwa huna akili vizuri, yani umelewa mpaka umepitiliza, yani akili zako hazimo kabisa. Wasema dada, kumbe bora Konde Boy, yani wewe hapana kabisa, unataka ududu dada, unataka kweli mambo haya hapana. Kwa kweli dada wa taifa amelewa, akili yake haimo tena, na kuonaga ni mtu wa maana, kumbe na ukilewaga unakuwa ni shida kabisa. Wasema kama dada unataka nini? Anasema jamani, jamani Mange, watu huku Bongo wanajiuliza unafanya kazi gani au unajiuza, yani unatoka na wanaume ndio upate kula. Njoo na mimi nifanye hiyo kasi, mali ibaki Bongo. Kumbe dada Mange ndio michezo yako ya kusafishana. Aise, wakubwa ndo wanaelewa. Dada wewe ni hatari kweli kweli. Wasema kwamba Mange Kimambi jamani, pombe sio nzuri. Wewe unakoelekea sasa ni kwenda kujaibisha, halafu na posti video kama hizi. Ujue wewe ni dada wa taifa eh. Unakunywa dada yake jamani, unakunywa nini? Mchina anakucheki chini chini, inaonekana amekuelewa, ila we dada somehow sio mzima, unaonekana kidogo akili yako huwa haiko vizuri. Wasema he, anaona unamizuka, akapunguze hicho kisado sasa, maana da unacheka cheka tu jamani, basi usije ukambaka huyo shushu, maana anakuzoom unachokifanya. Basi kama dada, kumbe pombe sio nzuri. Kumbe ukilewa unakuwaga hivi, yani hata akili yako ile ambayo tunakuaminiaga ni dada wa taifa huwa inapotea kabisa, unakuwa uko tena serious. Vile vitu vya serious vinakuwa havipo tena. Mange nakupenda mno wewe mwanamke, ila ni basi tu, wewe endelea tu pole, lakini kama umelewa sana. Wasema mbona New York na widi watu wanakula widi kama chai and it's legal. Kule sheria inaruhusu muda mtu kutumia bangi kama kawaida. Wanasema kwamba dada watu jamani kashalewa huko, hata sio yeye tena maskini, hadi namuonea huruma. Wanasema kwamba Mange Kimambi, pombe sio chai. Mange hii ingekuwa kaposti Lulu, ukawii kusema anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ungekuwa maana ingekuwa unawezaje kwenda date na mwanamke mwenzako na kumkiss vile na ma anniversary wakafanya, ila Mange umetuweza sana wewe, akili yako tunaijua. Wamekisi mdomoni hapo, au wewe ndo mshamba, huwezi kumwambia rafiki yako I love you kwanza ukute rafiki yako mwenyewe Mwajuma ndala ndefu hata ajui kusema I love you, anajua kukupa tu mbea. Kwa hiyo mwache dada wa taifa enjoy na rafiki yake. Waso kwamba jamani, Mange Kimambi kanywa pombe kalewa karibikia, hata umbea tena tuweze kupewa kama ambavyo huwa tunaupata zamani. Sasa hivi umbea wake utakuwa haueleweki kabisa. Pole sana dada yetu kipenzi, tunakupenda, lakini sasa pombe sio chai, pombe sio chai, wala pombe sio sigara. Rayvanny ashatuambia hivyo, kwa kuwa makini sana, kuwa makini na unywaji wa pombe sio mzuri. Wasema Mange kalewa, da kweli dunia inaenda kasi yani. Sasa umelewa ili iweje? Alafu Mange Kimambi angalia sasa wasije kufanyia mambo ya ajabu, alafu na posti kabisa kwenye page yako ya Instagram vitu kama hivyo. Ila huyu dada huyu ana shida kweli kweli. Huyu dada ana shida mno, sio poa. Kwa hiyo dada, unamaanisha hiyo ndio michezo yako eh? Alafu kwa kuongea wenzako wewe haujambo. Haujambo kwa kuongelea wenzako uko vizuri kwamba wanafanyaga mambo ya ajabu ajabu, wakati wewe mwenyewe kwenye hizi video zako zinaonyesha na jinsi gani ambavyo wewe tayari unajihusisha na hayo mambo ambayo huwa unawacheka wenzako. Mange Kimambi kashalewa, yeyote anaweza kumchukua. Angalia usije ukajikuta umefika huku Tanzania na utakuja kujuta maisha yako yote kwamba umefikafikaje huku. Unakuta Mwamvita akafanya mchongo ukaletwa Bongoland, utajuta maisha yako. Mange Kimambi tunakwambia kama utani. Nasema Mange mlevi, Mange cha pombe, amekunywa pombe amelewa. Usijifanye tuna mara ya kwanza kunywa pombe wakati inaonekana we ni mzoefu kabisa kunywa pombe, halafu unajiongelesha eti ndio mara ya kwanza. Kiaje sasa kwa mfano bwana? Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sipendana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, Basi unakuomba usisahau kusubscribe kwa kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi na zaidi. Endelea kuenjoy zaidi kwa info zaidi.